Ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Kama kiashiria kinavyoonyesha, ni muda wa kumsikiliza kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Emmanuel Nley. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu na utujuze hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora inazidi kuimarika, tunaendelea vizuri. Nawashukuru wananchi wa Tabora wanatupa taarifa mbalimbali za uhalifu. Isipokuwa napenda kuwatangazia kwamba pale kwenye kituo cha polisi Tabora mjini hivi karibuni tumefanya operation kubwa, tumekamata vitu mbalimbali ambavyo vimeibwa kwa watu, pikipiki na television na vitu mbalimbali. Basi naambia wananchi wa Tabora wafike kituoni pale Central Police waweze kuvitambua vitu vyao ambavyo vimeibiwa. Pamoja na hayo, na taarifa ya tulimkamata mganga mmoja wa kienyeji akifanya shughuli za uganga bila kibali. Ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 5 kwenye majira ya saa 5 za mchana hapa Tabora, kwenye kijiji kinaitwa kijiji na kata ya Misha, wilaya na mkoa wa Tabora. Kuna ndugu mwananchi anaitwa Mohamed Juma. Huyu mwananchi wa Misha aliwakuta Hasani Juma Mnyamwezi miaka 42, mkulima wa Misha, akiwa na mganga wa kienyeji anaitwa Ramadhani Sadoki Mtima Muha miaka 38, yeye ni mganga wa jadi na mkazi wa Kigoma vijijini, kijiji kinachoitwa Herende. Hao wote walikuwa uchi kwenye makaburi ya familia ya mzee Juma Hassan Mnyamwezi miaka 65, mkulima na mkazi wa Misha. Hawa walikutwa wakiwa wanafanya vitendo vya ushirikina juu ya kaburi jipya la mjukuu wa mzee wa familia ya Juma Hassan. Baada ya kuona vitendo hivyo, mzee Juma Hassan alipiga kelele na watu walifika hapo makaburini. Hata hivyo, huyu ndugu Hasani Juma ambaye alikuwa na mganga wa kienyeji kutoka Kigoma, huyu Hasani Juma alifanikiwa kuvaa nguo zake na kutoroka, ambapo pale kwenye makaburi alibaki mganga wa kienyeji anaitwa Ramadhani Sadoki Mtima na alikiwa uchi. Wananchi walipofika hapo walianza kumshambulia huyu mganga wa kienyeji na polisi walipata taarifa na tulifika mara moja maeneo hayo na kutuliza hali na taharuki na kumkamata huyo mganga wa kienyeji. Lakini pale kwenye kaburi hapakuta chochote isipokuwa ile kaburi jipya ilikuwa limekanyakanyaga sana na hawa mganga wa kienyeji pamoja na huyo mtu wake. Lakini baada ya kufanya uchunguzi wa awali tuligundua kwamba huyu mganga wa kienyeji aliitwa na ndugu Mnubi Juma Mnyamwezi miaka 30 na kazi, mkazi wa Dar es Salaam. Huyu alikuwa akiugua na matatizo ya miguu yake kufa ganzi. Pia katika uchunguzi wa mganga wa kienyeji alieleza kuwa matibabu yake ya kienyeji yalikuwa na masharti kwamba lazima amwague huyo mgonjwa wake pale makaburini ambapo ni kaburi jipya. Kwa sasa hivi mtuhumiwa huyu mganga wa kienyeji amekamatwa na yupo hapa kituo cha polisi Central. Tunakamilisha uchunguzi ili tuweze kumfikisha mahakamani na jalada tutalipeleka kwa mwendesha mashtaka wa serikali ili aweze kuliangalia na apelekwe mahakamani kwa kufanya shughuli za uganga bila kibali. Napenda kuambia wananchi wa Tabora wafike kituo cha polisi, kuna vitu vingi vimekamatwa, waende kuvitambua, na tumewakamata wavunjaji wanaiba na tumekamata wale wanaopokea vile vitu. Tabora kuna tabia ya watu kupokea vitu kwa wizi, hiyo tabia tuiache mara moja.
Kamanda, tukushukuru na tukutakia majukumu mema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.